Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji. Kuna swala ambalo nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara hasa na wakina mama ambao wametoka kujifungua, wanapata shida ya kutopata maziwa. Unakuta maziwa yatoki katika titi au matiti. Kwa hivyo hii inapelekea mtoto kukosa maziwa na wanahangaika sana kutumia vitu vya aina mbalimbali. Na ni sasa mimi leo nimeona tena nilete hili somo niwaelekeze mimea kama aina tano hizi ambazo ni nzuri sana katika kuzalisha au uzalishaji wa maziwa kwa wingi, yani milk production kwa kiasi kikubwa. Hizi zinajulikana kama galactogogues herbs, galactogogues herbs, yani zina uwezo wa kustimulate na kusaidia hormones ili ziweze kuzalisha maziwa kwa kiasi kikubwa. Sasa naomba unisikilize vizuri mimea hizo na uweze kuzitumia na hatimaye utapata matokeo mazuri sana. Mmea namba moja inajulikana kama fennel seeds, mbegu za fennel kama jinsi zinavyoonekana hapo kwenye picha hapo. Mbegu za fennel zina uwezo mkubwa sana katika kuzalisha maziwa ya mama au uzalishaji wa maziwa, kwa sababu zina kama phytochemicals ambayo inajulikana kama anothels ambayo ina act kama phytoestrogen katika mwili wa mwanamke, ambayo inaenda kumsaidia katika uzalishaji wa maziwa na kushirikiana na hizo hormones ambazo zinahusika, na mwanamke atapata maziwa ya kutosha. Lakini mbegu namba 2 inajulikana kama mbegu za anise au anise seeds. Sio anise star, hapana, yani mbegu za anise. Mbegu za anise yenyewe iko ni vidogo sana, zinataka kufanana na bizari nyembamba ukiziangalia vizuri. Sasa hizi anise, hizi mbegu unazisaga vizuri, ukishazisaga vizuri, kwa hivyo mbegu za fennel pamoja na hizi anise unaweza ukazitumia moja, kila moja peke yake, yani unachagua kimoja tu. Lakini zote unaweza ukatumia unga, kijiko kidogo cha sukari kwenye maji ya moto glass moja kutwa mara tatu ndani ya wiki 4, utapata matokeo mazuri sana, matokeo mazuri sana. Lakini mbegu namba 3 ni pamoja na mbegu za maboga nyeusi, unachanganya na unga wa pilipili mtama kidogo sana. Kwa hivyo ukipata unga wa mbegu za maboga mfano kilo 1 ama nusu kilo, yani kimaana ya gramu 500, basi utachukua unga wa pilipili mtama kijiko kidogo cha sukari unachanganyia pale, unaona, kwa sababu ni kali kidogo. Ukishachanganya vizuri, utakuwa unaweka kwenye maji ya moto au unaongeza kwenye uji wako, itazalisha maziwa kwa kiasi kikubwa kuliko hata mbegu za maboga nyeupe. Unaona, nyeusi ina nguvu sana na inazalisha kwa kasi kubwa. Lakini mmea namba 4 ni pamoja na neto kama inavyoonekana hapo. Huu mmea inapatikana sana hasa katika maeneo yetu ya kila siku, yanaota kwa kiasi kikubwa. Neto ni dawa moja nzuri sana hasa ya figo, kibofu cha mkojo, lakini kwa mtu mwenye tatizo la tezi dume, prostate glands, inasaidia vibaya mno. Sasa neto pia katika uzalishaji wa maziwa ya mama iko vizuri huo mmea. Tunaita scientific name Urtica dioica. Urtica dioica ni nzuri sana. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua majani yake makavu au mabichi, alafu unachemsha vizuri, unapata glasi moja, unatumia kutwa mara 2 ndani ya wiki 3 hadi 4, basi utapata matokeo mazuri sana. Inajulikana kama Neto Urtica dioica. Na mmea namba 5 inajulikana kama fenugreek, yani Trigonella foenum. Hiyo ni scientific name. Fenugreek au inajulikana kama watu kwa Kiswahili, mbegu za watu kwa Kiswahili. Mbegu za watu bwana, ziko vizuri sana katika kuzalisha maziwa kwenye titi la mwanamke, na mwanamke huyu atapata maziwa ya kutosha. Lakini tahadhari ni kwa yule mwanamke ambaye ni mjamzito, hataki kutumia unga wa watu kwa sababu ina stimulate, kwa sababu inaleta stimulation kwenye system ya mkojo, unaona? Unaweza ukajikuta unajikojolea tu. Kwa hiyo ni vizuri atumie tu yule mtu ambaye amekosa maziwa ya kwa mwanamke ambaye tayari ametoka kujifungua. Unasaga unga wake vizuri, unga wa watu, alafu unatumia nusu kijiko kidogo cha sukari kwenye maji ya moto glasi moja kutwa mara 2, unaona, hadi mara 3 ndani ya wiki 3, itakusaidia sana. Usitumie kwa wingi. Ukitumia kwa wingi unaweza ukaharisha sana, lakini pia unaweza ukatapika. Watu ni dawa moja nzuri sana katika kupambana na tatizo hilo, na maziwa yataongezeka kwa kiasi kikubwa. Okay, na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza mimea ambazo zina act au tunaita ni galactogogues herbs ambazo zinasaidia katika uzalishaji wa maziwa kwa mwanamke ambaye hapati kabisa, kuliko kuhangaika na ungalishe hivi na hivi. Basi tumia hivyo vitu, vitakusaidia sana pia kuzalisha maziwa.
Kwa wingi na mtoto atapata maziwa ya kutosha. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.